Ndugu zangu pharmaceutical technician, pharmaceutical assistants na pharmaceutical dispenser, nimewaletea kitu hapa cha msingi sana cha kukizingatia. Nimewaletea ushauri fulani. Kwa hiyo nakushauri usikilize video hii hadi mwisho uweze kujua nini nimekuletea na ni kitu cha msingi sana unavyojiandaa na mtihani wako wa leseni. Kabla sijaanza na kukumbusha usubscribe channel hii, lakini mwisho wa video hii unaweza ukalike, uka comment, vile vile ukashare video hii kwa mtu ambaye unafikiri ana uhitaji wa kujua, naye akasikiliza naye akapata knowledge. Leo hii kwenye video hii naenda kuongelea kuhusu tunaita paper 3 ya mtihani wa leseni, guide yake ipoje, nikizungumzia ni mtihani wa law, mtihani wa sheria. Kwa hiyo kwa kuanza tu ni kwamba nitaenda kutoa kukupa ushauri wa sehemu gani za kupita unavyojiandaa na mtihani wako wa leseni, mtihani wa law. Nakumbuka ninachoenda kukiongea hiki ni kutokana na guide ambayo ilitolewa ya coverage ya mtihani wa law ya guide ya mwaka 2024. Kwa hiyo nitaenda kuongea hapa kwa ujumla kwa pharmaceutical technician, the assistants na dispenser. Kitu cha kwanza unapotaka kusoma unavyojiandaa na mtihani huu wa law, mtihani wa law huu utacover kitu kinaitwa sehemu ambayo ni ya Pharmacy Act 2011. Kwa hiyo mtihani utacover kwenye utaingia utacover kwenye hiyo act. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo maanake unatakiwa usome act ya unatakiwa kusoma Pharmacy Act ya mwaka 2011. Unatakiwa kusoma Pharmacy Act yote. Hakikisha hauachi kuisoma, lazima uisome hiyo. Lakini nyingine unatakiwa kusoma the Pharmacy Education and Training Regulations ya mwaka 2005. Hii nayo inatakiwa usome. Hii nayo ni document inayojitegemea, unatakiwa pia uipitie unavyojiandaa na mtihani wako wa law. Lakini kingine unatakiwa kusoma regulation ya pharmacy and premises registration. Hii nayo ni ya msingi sana kuisoma. Hii ni regulation ya mwaka 2020. Kwa hiyo hii nayo ni muhimu kuicover kipindi unajiandaa na mtihani wako wa sheria. Lakini kingine ni Pharmacy Inquiry Regulation ya mwaka 2002 2020. Hii nayo inatakiwa uisome vizuri unavyojiandaa na mtihani wako wa leseni, maanake mtihani utapita kwenye hizi regulations. Sehemu nyingine ni pharmacy kwenye mabano ameandika registration, enrollment and enlisting of personal regulation ya mwaka 2005. Hii nayo regulation ni muhimu uisome. Lakini kingine natakiwa kujua vile vile ni pharmacy, ni the pharmacy kwenye mabano ameandika accredited drug dispensing outlet standard, amefunga mabano akasema standard and ethic for dispensation medicine regulation hii ya mwaka 2019. Kwa hii nayo natakiwa uwe nayo na upitie yote uweze kujua. Lakini vile vile kitu kingine nataka kusoma ni the pharmacy, anasema pharmacy practice and conduct of business of pharmacy. Hii ni regulation ya mwaka 2020 nayo natakiwa kuisoma. Lakini kingine the pharmacy procedure of conducting inquiry, code of ethics and professional conduct regulation. Hii ni regulation ya mwaka 2009 nayo ni ya msingi uisome unavyojiandaa na mtihani wako wa law. Lakini pharmacy prescription handling and control unatakiwa kujua, lakini code of ethics and professional conduct hii ya Septemba mwaka 2024 nayo unaweza ukaipitia kuisoma. Lakini nyingine ni Drug Control and Enforcement Act 2015 nayo inatakiwa uwe nao ipitie na yenyewe. Lakini the Tanzania Medicine and Medical Devices for Dealing in Controlling Drug Januari mwaka 2021 hii nayo inatakiwa uipitie. Lakini Tanzania Medicine and Medical Devices Act 2019, lakini Tanzania Food Drug and Cosmetic kwenye mabano imeandika Recall Handling and Disposal of Unfit Medicine inatakiwa uipitie pia. Lakini Tanzanian Food Drug and Cosmetic Scheduling of Medicine, hii ni regulation ya mwaka 2015 inaitwa scheduling of medicine, scheduling of medicine, lakini na contemporary issues zingine. Lakini kwenye unavyojiandaa, nachoweza kusema kwamba unavyojiandaa na mtihani huu wa law, Hakuna cha pekee zaidi ya kusoma hizi act na regulation walizoziandika, lakini unavyosoma hizi act na regulation sio kama vitu vyote vinaweza vikatoka kwenye mtihani. Hapana, kuna baadhi ya vitu vinatoka, kuna baadhi ya vitu havitoki. Kuna baadhi ya vitu unavyosoma ukiona kitu kinamhusu pharmacist na wewe ni technician, achana nacho, maanake utatakiwa kama wewe ni technician utasoma vitu ambavyo vinaendana na scope of practice ya kwako pharmaceutical technician. Kama ni assistant utasoma vile vitu ambavyo vinaendana na scope yako of practice ya pharmaceutical assistant. Kama ni dispenser basi utasoma vile vitu ambavyo vinaendana na scope yako of practice ya pharmaceutical dispenser. Wewe technician usisome vitu vya assistance kwa sababu huwezi, yani vitakuwa ni nje, ni chini ya uwezo wako. Lakini vile dispenser hawezi kusoma vitu vya technician au assistant hawezi kusoma vitu vya technician. Umeona? Kwa hiyo hakikisha unasoma vitu ambavyo vipo kwenye scope of practice yako, usitoke nje ya hapo. Kwa vile vitu vyote ambavyo vipo kwenye scope yako ya practice, hakikisha unafanya nini? Unavisoma. Ni muhimu sana kusoma vitu ambavyo vipo kwenye scope yako, maanake usiposoma vitu ambavyo vipo kwenye scope yako unaweza kukuta unasoma vitu ambavyo wewe havikuhusu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana unapochagua. Kitu kingine, hizi act mimi ninazo hizi act. Kwa hiyo kama hauna basi unaweza ukanitafuta nikakutumia hizi act, ni bure kabisa wala bila charge, lakini tu ili niweze kutumia hakikisha ume subscribe channel hii, ume like na ume comment. Na hapo nitakutumia hizi regulations. Kama huna nitakutumia zote na utaendelea kujiandaa na kusoma for free, wala hakuna charge yoyote. Mpaka hapo nakuwa nimefikia mwisho wa ushauri wangu kwa wale wanaenda kufanya leseni kwa mtihani huu wa law. Kwa nakukumbusha vile vile nikukumbushe na nakuomba pia usubscribe, like na comment, vile vile share kwa mtu ambaye unafikiri ana uhitaji naye wa kusikiliza ushauri huu. Unaweza ukamsaidia katika.